Somo langu asubuhi ya leo linaitwa ushindi wa kudumu. Kama kuna ushindi wa kudumu, ina maana pia kuna ushindi wa muda mfupi. Yaani mtu unaweza ukashindwa katika maisha yako, ukawa umeshindwa moja kwa moja, yaani kushindwa kwa kudumu. Nilishawahi kukwambia kwamba maisha ya mtu yanaoperate kwa sehemu mbili. Kama hauko nuruni, utakuwa uko gizani. Kama hauko rahani, utakuwa taabuni. Kwa hiyo kama hauko kwenye ushindi, utakuwa kwenye kushindwa. Kwa hiyo maisha ya mtu wa Mungu na hata asiye wa Mungu, ukiwa unamwabudu Mungu au ni mpagani, maisha yanafuata pattern hiyo ya mambo mawili. Kwa hiyo ukiona jambo limetokea kwenye ulimwengu wa mwili, ukiwa unashangaa kwa nini limetokea, kwa sababu mengine yanashangaza, ulimwengu wa roho wanajua walichokifanya. Na kwenye ulimwengu wa roho ni lazima uwe na sehemu ambayo unaisimamia. Kwenye ulimwengu wa roho wako very very strict. Either unakaa kwenye ulimwengu wa roho wa nuru au unakaa kwenye ulimwengu wa roho wa giza. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna cha kusema mimi niko katikati. Kwa mambo yote yanayofanyika kwenye ulimwengu wa roho huwa yanafanyika kwa kutumia strict rules. Na ulimwengu wa roho akisema adhabu ya huyu ni kifo, ni lazima iwe kifo, hakuna mbadala wake. Na wakishasema adhabu yake ni kifo, utatafutiwa na namna ya kuuawa. Kwa hiyo ulimwengu wa roho, nikakwambia pia unaongozwa kwa commands